Zao kwenye mitandao ukafikiri wanaposti bure. No, anawaonyesha aliyowachuna. Kila mmoja anasema umeiona niliyoweka pale? Umeiona niliyoweka pale? Wote nimeiona, umependeza. Unafikiri kasukia za kwako? Wewe za kwako zimeenda kuhonga wanaume mwenzako. Wewe za kwako zimeenda kwenye mahitaji mengine. Wanawake, Mungu anawaona. Mungu anawaona. Hiyo dhambi mnayotufilisi wanaume, Mungu anawaona. Mungu anawaona. Kuanzia leo, hebu mubadilike. Kuanzia leo, hebu mchange maisha yenu. Mmewaibia vijana hapa, yatosha. Kuna watu wamechimba madini miaka na miaka, hana hata kiwanja, hana hata nyumba, mnamchuna mpaka naitika naam. Hai! Wanawake wembe mkali. Umekaa karibu na mwanaume hapo? Umekaa karibu na mwanaume? Muulize, una kiwanja? Una nyumba? Hey, umekuja kunipa na soda? Hey, hii kali kwa kweli. Maana kuna watu hapa Kahama ni wachakalikaji sana. Wako vijana wako simati, wanavyotafuta fedha, wanavyohangaika, wanahangaika sana. Na Kahama inajulikana Tanzania nzima, ina vijana wanao ambao damu zinachemka, mnachangamka sana kwenye biashara, lakini mpaka leo una kitu gani ulichokifanya? Umewekeza kwa wanawake tu. Hebu niambie rundo ulilo nalo la wanawake mpaka sasa. Tena wengine unatembea nao mpaka na wao wanakushangaa. Unauliza maswali ya kijinga. Unajua mwanaume ana wivu wa ajabu. Anaenda kutafuta malaya baa, akimpata eti anamuuliza una wengine? Sijawahi kuona. Yaani unaingia kwenye daladala unauliza kama linawahi kubeba watu. Sasa hapo stendi linatafuta nini stendi? Umelikuta stendi na milango imeregea, madirisha yalishang'oka, mpaka viti vimechakaa. Unauliza kama linawahi kubeba watu. Hey! Kama umekaa karibu na mwanaume mtikise, mwambie bahari ya changamuka. Mwambie sasa zinduka, wamekuibia inatosha. Hebu rudi kwenye mawazo ya kawaida. Shetani amekunyanyasa, shetani amekufilisi. Nimekuja safari hii, sina ajenda nyingine. Nataka wanaume tuchangamuke, wanaume turudi kwenye akili za kawaida, turudi kwa wake zetu, turudi kwa wachumba wetu wa kweli, tuwaoe. Lakini vinginevyo utachezewa, utachakazwa, utakaa hapa. Ndio maana kuna vijana tangu ulipotoka kijijini kwenu hutaki hata kurudi.